Choo cha nje. Nikakuta mtu amelala, nikamuuliza kuna shida gani? Kaniambia huyu mtu alitoka Dar es Salaam na basi la Krome.
Mimi naitwa Mtali Hassani, ni kiongozi wa ruti ya Monduli. Huyu bwana alikuja kama abiria, aliletwa na Toyo, akashuka pale stendi, ikiwa kuna gari napakia, akaomba awekewe siti. Kwa hiyo siti tukawa tumemwekea. Kwa hiyo moja kwa moja akasema kwamba anajisikia haja, anaomba aje chooni. Kwa hiyo alivyoshuka kwenye Toyo pale alikuwa anaonekana kama mgonjwa, yani anatembea kama anayumba. Kwa hiyo dereva ile gari akatoa fimbo kwenye gari akampa aje nayo chooni. Kwa hiyo kwenye kuja chooni ile gari ilikuwa inatakiwa aende nayo Monduli ikawa abiria wameshajaa. Kwa hiyo jamaa akasema, jamani, nashusha vitu vyake, huyu abiria akija aje na gari nyingine. Lakini baada ya muda tukaambiwa bwana, yule bwana alienda chooni kadondoka chooni, kwamba inavyoonekana amefariki. Kwa hiyo kwa vyovyote uongozi tunaomba ikiwezekana mpige simu polisi ili ije mchukue huyu mtu. Kwa hiyo ndo tukaanza kufanya utaratibu wa kuita askari, yani ndo kama hivyo mpaka sasa hivi yani.
Na ilikuwa ni majira ya saa ngapi muda wako?
Ni majira ya kuanzia saa 1 kamili. Hali yake ilikuwa inaonekana kama mgonjwa kidogo, yani hana nguvu ile. Na ndio maana dereva aliyempokea alibidi ampe fimbo, yani msapoti kuja nayo akiwa anatembea. Jamii kukaa karibu na ndugu zao. Unapomuhisi ndugu yako ni mgonjwa na unahisi anaenda safari, hem tujitahidi kwa sapoti tu, kwa sababu nadhani ubinadamu ni bora zaidi au ni muhimu zaidi kuliko hata shughuli tunazofanya, kwa sababu huyu bwana anavyoonekana toka anakotoka ni mgonjwa, lakini ndugu amemwambia nenda tu. Manake baada ya hapo, hiyo taarifa, kuna simu moja ilipiga kwa katibu wangu, ikawa inasema kwamba huyu ni ndugu yake na vitu kadhaa kwenye begi, kuna simu na nini. Lakini tukamwambia huyu ndugu anavyoonekana ni mgonjwa na kwa nini mmemwachia, na yeye anavyoongea anasema yuko Moshi. Sasa sisi tumeshindwa hata kuelewa. Sasa inabidi tuwasiliane tu hivyo hivyo, lakini dakika ya mwisho ibidi tumpe meneja wa Pama pia hiyo namba kwamba endapo atahitaji kutafuta ndugu zake labda waanzie kwenye namba hiyo.
Chooni alivyokuwa ameingia hapa chooni ndo nikawa sijajua kitu kinachoendelea, nikajua ni mtu tu ameenda kufanyaje kujisaidia, lakini yule dereva wa Monduli anasema mtu ametoka Dar es Salaam amekuja hapa na anaenda Monduli, lakini ni abiria wetu hajisikii vizuri, anaumwa. Kwa hiyo nimemleta hapa chooni ili aweze kujisaidia. Kwa hiyo mimi nikawa napita yale maelezo, nikawa namwangalia huyu Masai amevaa lubega yake ni mrefu hivi kawaida kama jinsi alivyolala pale, akaingia zake chooni, ila sijajua tena kama kitu kingeweza kutokea kama hichi yeye kufariki tena wapi chooni. Ila nilivyokuwa nimesimama tena kule stand, kule pale stand ndogo, dakika hizo hizo nikaambiwa yule jamaa akaanguka chooni, hata kunyanyuka ameshindwa na amefariki. Ndo tukarudi hapa kumwangalia, tayari ameshawekwa hapo hivi.
Naitwa Ali Hassan. Huyu mteja wangu amekuja kutoka Monduli, kaletwa na jamaa hapa, amejisaidia lisaa lizima hapo. Lisaa lizima ameshindwa kutoka, kabidi mimi nimtoe huko chooni mweke hapo. Amechoka, yuko hoi. Yaani hana nguvu, inabidi mimi nimbebe. Yaani mwenyewe mimi simjui, ni mteja tu kaletwa kutoka Monduli, yuko hoi, inabidi nikambeba nikamtoa hapo nje. Sijawahi kuona, ni mara ya kwanza hii.
Mimi naitwa Alfan Maulidi Mohamed. Mimi ni meneja wa nasimamia Pama hapa. Kwa hiyo mimi nilisikia kwamba kuna Masai amedondoka. Kwa hiyo nikapata ripoti, nikafika huku mahali mtu anasimamia choo cha nje. Nikakuta mtu amelala, nikamuuliza kuna shida gani? Kaniambia huyu mtu alitoka Dar es Salaam na basi la Krome. Kwa hiyo alipofika pale alikuwa anaenda Monduli ya juu, information hiyo nilipopata kwamba ana ndugu zake alikuwa anawasiliana nao. Hata hivyo kwamba ana simu ya touch, nilipopata information kwamba anayo, lakini mimi sikufikia pale kwenye mahali alipokuwa. Nimemchungulia kwa hapo nikaona kwamba huyu mtu hahemi. Basi tukawasiliana na marafiki zangu na ndugu zangu waliokuwepo hapa ili kupata ndugu zake. Mpaka sasa hivi bado tujapata information ya kupata ndugu zake wako wapi. Tuwapiga simu polisi. Kwa hiyo tunasubiria polisi hadi waje ili tujue tunafanya nini juu ya hilo.
Anaonekanaje?
Ni mtu amedhoofu.
Kwa kweli aliyokuwa anafanya kazi chooni huko ni kwamba yeye anasema kwamba alikuwa anaumwa, lakini yeye ndo anajua kwamba alimkutakutaje.